Leo tunataka kuzungumzia kuhusu kitita cha mafao cha Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kitita ni nini? Kitita ni orodha ya huduma pamoja na bei ambacho mfuko unatumia kutekeleza majukumu yake. Sasa kile kitita kinakuwa na huduma kwamba sisi kama mfuko tutatoa huduma hizi, tunampa mwanachama. Lakini kwa sababu sisi hatuna vituo, tunakuwa na bei kwamba tutanunua huduma hizi kwa bei hizi, kwa hiyo tunampa mtoa huduma. Kwa hii kitita ni swala la kisheria, ipo kwenye sheria ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya na kinatakiwa kufanyiwa mapitio mara kwa mara. Mara ya mwisho kitita kilifanyiwa mapitio mwaka 2016. Kwa hapa tunazungumza takriban miaka 8 tangu mara ya mwisho kitita kimefanyiwa mapitio. Sasa utaona kwamba ni muda mrefu umepita na mambo mengi yamebadilika. Kwa hiyo mabadiliko ya kitita au maboresho ni lazima yafanyike. Kwa sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tulianza kufanya mapitio hayo tangu mwaka 2020, 21, kumekuwa na mijadala hapa na pale, lakini sasa mwaka 2024 tumemaliza rasmi na tuko tayari kutekeleza. Na mpaka tunafika hatua hii, mwaka 2022 tulitoa taarifa kwa watu wa huduma kwamba tuna mpango wa kutoa bei mpya mwezi wa 8, na tukawasambazia wote wakapata taarifa vizuri tu. Lakini sasa kukawa na majadiliano hapo katikati, lakini sasa tunaona ni wakati mwafaka kufanya. Kama mfuko nimezungumza swala la kitita ni la kisheria, na kwa nini tunafanya maboresho hayo ya kitita cha mafao. Kubwa ni kuboresha upatikanaji wa huduma bora kwa wanachama, ikiwa ni pamoja na kuongeza huduma ambazo hazikuwepo awali. Miaka 8 ambayo tumekaa na kitita hiki, mengi yametokea. Tumeona serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ilivyowekeza kwenye sekta ya afya. Tumeona ilivyoelekeza kwa wataalamu wa sekta ya afya, wengi wamesomeshwa. Leo hii ukienda kwenye hospitali za serikali, hospitali za binafsi, utaona namna gani ambavyo utaalamu umeongezeka kama nchi kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa Tanzania pamoja na wanachama wa mfuko. Hatuwezi kuendelea na huduma za mwaka 2016 bila kuziboresha huduma hizo. Kwa kikubwa tunataka kuboresha upatikanaji wa huduma kwa kuzingatia hali halisi ya sasa.